Waganga wa kienyeji, wachawi, majini, Freemason, Illuminati na dini zingine zote zinaogopa jina la Yesu peke yake, haliogopi jina lingine lolote. Na ndio maana mafundisho yao mengi huyavumbua kutoka kwenye vyanzo vyao wenyewe. Mafundisho yao mengi, kila aina ya dini yana upungufu, kwa sababu mafundisho yao mengi wanayovumbua kutokana na wakuu wao, viongozi wao, kwamba tuvumbue kitu hichi tuwafundishe waumini wetu kwa kuimarisha kanisa letu, kwa kuimarisha imani yetu. Sasa hayo ni mapungufu ambayo tunayaongelea hapa. Leo tunamuona Yohana ndio mkubwa katika waliozaliwa kwa baba na mama, kwa mwanamke, kila mwanamke aliyezaa mtoto kuanzia nani yule, kuanzia Eva, hakuna aliyezaa mtoto isipokuwa huyu Yohana Mbatizaji ndiyo mkuu. Yohana ndio namba moja. Haya, Biblia inaendelea. Ngoja tuanzie hapa hapa. Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Hao wenye nguvu walioteka ni wakina nani? Tutawaangalia hao walioteka ufalme wa Mungu, ambao wao wanautumia kwa faida zao, ambao wao wanautumia kama taasisi, ambao wao wanautumia kama biashara. Tutaangalia na hapa inaposema kwamba aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye, ambao unazungumzia Yesu Kristo aliye mdogo aliyekuja yeye kutoka mbinguni. Maana Yesu Kristo yeye alitoka mbinguni, hata Yohana pia alitoka mbinguni, lakini kwa waliozaliwa kwa baba na mama, maana yeye alikufa, ni maana alikuwa alizaliwa kama mwanadamu, japokuwa na Yesu alizaliwa kama mwanadamu, lakini alikuwa ana uwezo wa kimungu ndani yake. Yesu Kristo yeye atabaki kuwa mkuu kwa nafasi yake kama muumba, atabaki kama baba, atabaki kama Mungu wa kweli. Lakini Yohana, Elizabeti ni nani wa kuwalinganisha hapa ulimwenguni? Lakini hawakuabudiwa, lakini hawakusaliwa, lakini hawakuombewa, japokuwa kuna dini zimeanzisha imani zao, hususan na Katoliki, kwa kuwaomba watu hao ambao Yohana alisema mimi sistahili hata kushika kiatu chake, damu ya kiatu chake. Leo Yohana tena anaombewa. Unafikiri Yohana angekubali kwamba Yohana kaniombee kwa Yesu? Unafikiri Yohana angekubali? Yohana asingekubali kitu hicho, asingekubali kitu hicho. Basi kwa kuwa tumeshaona kwamba Yohana ndiye mkuu, ndo aliyezaliwa pasipo dhambi, ndo aliyekingiwa dhambi ya asili, ndio aliyezaliwa bila dhambi ya asili. Tuangalie sasa hapa, tuangalie hapa kwenye kitabu cha Catechism kuhusu Maria. Kuhusu Maria, kuhusu Maria, kuhusu Maria tunakuja hapa katika ukurasa, ukija hapa juu sura ya kwanza ukurasa wa 400, sura ya 482, sura ya 482 ukurasa wa 200 2000, ukurasa wa 2161, ukurasa wa 2161 katika amri 10, katika amri za kanisa Katoliki. Tuangalie hapa inasema ukurasa hii tumesoma ukurasa sura ya 482 ukurasa wa 200 2161. Amri ya pili. Amri ya pili inaamuru kuheshimu jina la Bwana. Jina la Bwana ni takatifu. Amri ya pili. Ukurasa wa 262. Amri ya pili inakataza kila matumizi yasiyofaa ya jina la Mungu. Kufuru ni kulitumia jina la Mungu, ni kulitumia jina la Mungu. Amri ya pili inakataza kila matumizi yasiyofaa jina la Mungu. Kufuru Ni kutumia jina la Mungu, la Yesu Kristo, la Bikira Maria na watakatifu namna mbaya, na watakatifu namna mbaya. Kwa hiyo ukaitumia jina la watakatifu hawa, jina la Mungu, jina la Yesu Kristo, jina la Maria na jina la watakatifu wengine wote waliopangwa na Kanisa Katoliki ni dhambi. Sasa haya mafundisho ni mafundisho ya Biblia. Yesu Kristo alisema wanadamu watasamehewa makosa yao yote, lakini kosa la kumkufuru Roho Mtakatifu hutosamehewa kamwe, ambao ni Roho Mtakatifu, ambao ni Mungu mwenyewe, ambao ni Yesu Kristo, ambao ni Roho wa Yesu Kristo, Roho. Sasa hawa wanaposema kwamba ukilitaja jina la Bikira Maria hutosamehewa, inakuwaje? Haya ni mafundisho ya Biblia jamani. Haya, viapo vya uongo vinamuita Mungu kuwa shahidi wa uongo. Ushuhuda wa uongo ni kosa kubwa dhidi ya Bwana ambaye daima yu mwaminifu kwa ahadi zake. Haya, ukija hapa katika Bikira Maria kwamba ukilitaja jina lake ni dhambi kubwa. Hebu tuangalie kwenye Biblia inatufundisha hivyo kweli? Katika Mathayo 12. Mathayo 12. Mathayo 12. Yesu anasema, mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu hutoa kwa nani? Na hapa na mimi pia nauliza, Yesu anapowaambia, yeye anapotoa pepo kwa jina lake, kwamba pepo toka, nyinyi Wakatoliki mnatoa pepo kwa jina gani? Hilo ndo swali nauliza. Mnijibu nyie viongozi, maana najua waumini hawawezi. Mimi nikitoa pepo kwa jina la Yesu Kristo, pepo toka. Nyinyi Wakatoliki, nyinyi Waislamu, nyinyi watu wa dini zingine na dhehebu zingine, mnatoa pepo kwa jina gani? Au mnamuombea mgonjwa kwa jina gani? Hilo ndio swali nauliza, maana hakuna jina lingine linaloweza kuponya magonjwa isipokuwa ni jina la Yesu peke yake. Hakuna, wala haijawahi kutokea kibiblia na kibinadamu na kilili kabisa, kiukweli kabisa hakuna. Haya, tuangalie sehemu ya 4.